Gilly Bonny Online TV.
Baada ya kocha mkuu wa Simba Robertinho kuondoka jana usiku kuelekea kwa Brazil, yalizuka maneno mengi, kila mmoja aliongea cha kwake na kila mmoja akatoa maoni yake. Gilly Bonny TV tuliamua kuwatafuta watu mbalimbali waweze kuzungumza, lakini tukabahatika kumpata Marco Mzumbe. Amezungumza hiki kuhusiana na kocha Robertinho, twende tukamsikilize. Kocha ameacha nyoya.
Robertinho ameondoka, lakini tunafuata taarifa. Tunafuata taarifa ambazo zipo kwa uongozi wa Simba. Try Again amezungumza kupitia tweet yake, lakini pia leo Ahmed Ally amethibitisha kwamba kocha ameenda, lakini atarudi. Atarudi kuwahi mechi ya Al Hilal, mechi ya kirafiki, lakini mechi ya Singida Big Stars pia ataiwahi ambayo watacheza ya ligi kuu. Kwa hiyo hawezi kusema labda ameondoka mazima, hapana. Kwa taarifa tuna ambazo zipo kwamba anaenda lakini anarudi. Shida ni kwamba watu wanaona ni mapema sana labda mtu kwenda nyumbani kwao Brazil, lakini matatizo ya kifamilia mara zote hayategemei mtu umekaa kwa muda gani ndani ya Simba. Watu wanahoji labda pengine mbona amekaa muda mchache sana afa na matatizo ya kifamilia. Matatizo ya kifamilia yanakuja muda wowote. Unaweza ukasajiliwa leo leo na matatizo ya kifamilia yakatokea leo leo na mtu kuomba udhuru. Kwa hiyo hakuna tatizo kama taasisi imeridhia yeye kuondoka na atarudi, basi hakuna tatizo. Najua mambo yapo mengi, masuala ya iliyojitokeza hivi karibuni, Robertinho na Chama, performance ya timu, ushindi mdogo ambao Simba amekuwa akiupata. Kwa hiyo watu wanakuwa wanahusisha vile na wanahusisha yale matukio yaliyotokea na kocha Simba sasa hivi jinsi ambavyo ameenda kwa Brazil, lakini tusubiri tuone nini ambacho kitatokea. Sasa hivi tuende na kwanza na kauli za viongozi wa Simba.
Mara nyingi timu zetu zimekuwa haziweki vitu vyao wazi, na kama hata wakiweka wazi kunakuwa na ukakasi. Tumeona baadhi ya watu waliondoka, tukaambiwa wanakwenda wanarudi, afu tukaona mazima. Hii inachangia kujenga maswali mengi kwa mashabiki.
Of course huwa inatokea, lakini kwa sasa hivi kidogo wamejitahidi. Gomez alivyoondoka, taarifa ilitolewa. Alivyoondoka Maki Zorani pia taarifa ilitolewa. Kwa hiyo hata hii sasa hivi ya kwenda Brazil kwa ajili ya mapumziko na kurudi imetolewa taarifa. Kwa hiyo huwezi kusema labda kwamba sasa hivi taarifa zimekuwa zitolewi. Kidogo sasa hivi wanajitahidi tofauti na awali, mpaka watu wavujisha afu ndio taarifa ije itokee. Kwa hiyo mimi naamini mashabiki wa Simba wao wenyewe hawana pressure. Hawana pressure, hawana pressure kabisa kwamba labda kuna pressure inawakuta mara baada ya Robertinho kuondoka, hapana. Hamna pressure yote.
Al Hilal wanarejea tena kwenye ardhi ya Tanzania. Kocha Ibenge atakuja kucheza michezo mitatu, Simba, Azam alafu na Namungo. Faida ya Simba sababu wapo kimataifa kupata mchezo ambao unafanana na level ya kimataifa, nini kinaenda kuongeza kwao?
Yaani hapo hapo ulipoanzia kwenye faida ya mchezo wa kimataifa ambao utaenda kuongeza kitu kimataifa, hiyo ndio faida kubwa ya kwanza. Unajua unapokuwa unacheza mchezo wa kimataifa na ligi kuu imekuwa ni michezo tofauti. Ni michezo ambayo unakutana na approach tofauti ya mchezo ambao unaenda kukutana nao. Kwa sababu ukitizama kwa upande wa Simba wameshawahi kufanya hivyo na iliwasaidia. Wakati wanacheza Simba Super Cup walicheza Dar es Salaam na Al Hilal, TP Mazembe ilikuwepo hapa, iliwasaidia Simba kwenda kufika mpaka robo finali. Na sasa hivi unaona wanafanya kile kile. Wachezaji lazima wapate maelewano mazuri. Kuna wachezaji wapya, kuna kocha mpya sasa hivi anatakiwa kaangalie Simba inapokwenda kucheza na timu za kimataifa inakuwa ipo vipi. Kwa hiyo taratibu mambo yanakuwa yanabadilika hivyo hivyo, kwa maana kwamba wachezaji wanakuwa wanazoea kile kitu ambacho wanakutana nacho kwenye mechi za kirafiki, waenda kukutana nazo katika uhalisia wa mchezo wa kimataifa. Tuliona Yanga ni kwa kiasi gani ambavyo wamestruggle katika mechi zao zote, kuanzia mechi za wiki ya Mwananchi, kuanzia katika mechi zile walivyocheza dhidi ya Dharani, ukiangalia mechi ambazo wamecheza dhidi ya Al Hilal wenyewe, Club Africain. Kwa hiyo utaona kuna kitu ambacho huwa wanakikosa wachezaji kupata zile ya mechi za kimataifa ambazo zitawafanya waweze kuelewana kwa namna gani wanaweza kucheza zile mechi za kirafiki za kimataifa ambazo zitaweza zikawasaidia. Unakuta Yanga mpaka waje wafanye vizuri ni katika kipindi cha pili, kwamba tayari kipindi cha kwanza muda wote wanakuwa kama yani hawapo kwenye mchezo, lakini kipindi cha pili sasa ndio wanakuja wanashtuka. Lakini haya Simba wanayapata kupitia mechi za kirafiki ambazo zinawafanya ni sasa ni kipindi chao cha kwanza wameanzia katika mechi za kirafiki, kipindi chao cha pili wanakimalizia katika mchezo wenyewe. Kwa hiyo inakuwa na faida kubwa sana. Kwa hiyo mimi naamini hata kwa timu nyingine ambazo zinashiriki michuano ya kimataifa, Yanga Wanahitaji kupata michezo ya kirafiki ya kimataifa ambayo inaweza ikawapelekea na wao wakaweza kupata ule uhalisia ambao tena kukutana nao.
Yanga wao ndo wajeuli ama ndo ubishi. Tumeona hata Simba walivyoenda kule Sudan kucheza mechi za kirafiki, wao walijifungia Vic Town. Na hii pia inajirudia. Yanga wao hawajatoa taarifa yote kama watacheza mchezo wa kirafiki wa kimataifa. Unaona wapi wanapokwama ama nini unahisi kitapungua kwa upande wao?
Kuna vitu vingi vinakuwepo. Unajua lazima ujiandae kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Yaani michezo ya ligi pekee haitoshi. Mimi bado naamini michezo ya ligi pekee haitoshi. Unakucheza na Ruvu Shooting, unacheza na EF, unacheza na Namungo, bado sio kipimo sahihi kwa wewe kujipima kimataifa. Mimi naamini Yanga kama ingekuwa ina michezo mingi, yani wangekuwa na pre-season nzuri kwa ajili ya kujiandaa michezo ya kimataifa, wangeweza kuitoa hata Al Hilal. Kabisa walikuwa na uwezo kuitoa Al Hilal, na sasa hivi Yanga wangekuwa wamebaki kwenye Champions League. Lakini ile michezo dhidi ya Al Hilal miwili ndio kama ilikuwa kama ndio kipimo chao kuelekea katika kombe la shirikisho. Kwa maana ya kwamba hata sasa hivi unaangalia Yanga wanavyocheza dhidi na Ruvu, wanacheza dhidi ya, wamecheza toka na Prison, wamecheza na Mtibwa. Ukiwaangalia namna ambavyo wanacheza unaona kabisa Yanga kuna kitu wanakikosa, hasa katika eneo lao la ushambuliaji. Kuna kitu wanakikosa katika kutengeneza nafasi kwa ajili ya watu kufunga. Wachezaji wa pembeni wa Yanga ni kwa namna gani ambapo kama siku Fiston Kalala Mayele haiko sawa, wao wanaweza kubeba vipi mchezo. Imekuwa ni tatizo kubwa sana kwa Yanga na ndio kinawafanya sasa hivi Yanga wana struggle, wanapata ushindi mdogo. Kwa hiyo haya yote wangeyafanyia kazi kupitia michezo ya kimataifa ya kirafiki kuelekea katika michezo ya kimataifa, ingeweza kuwapa majibu mazuri zaidi. Maswali wangeyatengeneza kwenye michezo ya kirafiki, majibu wangeweza kuyapata kwenye michezo hiyo ya kirafiki ambayo yangetoa majibu mazuri katika michezo yenyewe halisia ile ya kimataifa. Kuna ukitizama Yanga kwenye kundi lao, wana timu ambazo zina experience, ambazo zinacheza michezo sasa hivi. Ukiona TP Mazembe na wana mpango wa kwenda kucheza michezo ya kirafiki kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanajiweka sawa kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Yanga itakuwa wafanye hivyo. Wanakwenda kukutana na US Monastir, Yanga itakuwa apate timu hata ya kutoka Uarabuni ambayo inaweza ikawapa challenge nzuri. Simba unaona wanacheza na CSKA Moscow, lakini wanacheza na timu ambayo ina asili ya Kiarabu. Waliweza kufungwa, wakaweza kupata sare. Kuna kitu kiliwapa, kuna kitu kiliwajengea. Yaani ni tofauti. Unajua leo hii Simba anaweza akacheza na Mbeya City akatoka sare ya 3-3, lakini akaenda kucheza na timu kutoka labda Dubai akafungwa au akashinda. Lakini sio kwamba Mbeya City akiweza kucheza na ile timu anaweza akapata matokeo. Yaani inakuwa ni approach tofauti ya michezo. Kwa hiyo naamini hata Yanga kuna kitu watakiwa wakifanya kwa ajili ya michuano ya kimataifa. Lazima wapate hizi mechi ambazo zitawafanya. Yaani ukicheza na Transit Camp, Aviki, unacheza na sijui Africa Lyon, Avic Town, haikusaidii. Ile tu itakujengea ni kwa namna gani kocha anaweza kaingiza mbinu zake. Kwa sababu unahitaji kupata mpinzani ambaye ni dhaifu ili kuona mbinu zako zinafanya vipi kazi, ili kuona wachezaji gani unaweza kuwatumia katika nafasi zipi kuna kwa wakati gani. Kwa hiyo Yanga kuna kitu watakuwa wakifanya kwa ajili ya michuano ya kimataifa.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Simba ambao tulimsikia mwenyekiti alisema wao watacheza mechi yao, lakini pia watakaribisha watu wote kuja, lakini unaweza kuambia Azam ambao nao wamepata nafasi pamoja na Namungo.
Kwanza Simba unajua kwa sasa hivi kitu pekee ambacho kipo kwenye mawazo yao ni michuano ya kimataifa. Ligi kuu bado amekuwa ni mguu nje mguu ndani, kwa sababu kila wakiangalia kama Yanga anaweza kudondosha point wanaona ni jambo ambalo haliwezekani. Kwa hiyo nguvu kubwa wanaziwekeza katika michuano ya kimataifa. Na ukitizama kwa namna moja ama nyingine, Simba amekuwa na mipango mikubwa na ambayo imewafanya mpaka leo hii wanakuwa ni timu pekee kutoka Tanzania yenye mafanikio makubwa kutoka kwenye michuano ya kimataifa. Kwa hiyo naamini mashabiki wao wanajivunia jambo hilo, wanajivunia kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ambacho wanatakiwa kukifanya sasa hivi Simba, kama wanahitaji kuwekeza kwa zaidi, basi wasiwaangushe mashabiki wao. Kama wanaingia kweli kwenye michuano ya kimataifa wakiwa na malengo, basi waweze kupambana vizuri na kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri. Kwa upande wa Azam na Namungo ni nafasi kubwa kwao, kwa wachezaji wao kuweza kupambana, kuonekana ili kuweza kupata usajili kwenye timu kama Al Hilal ambayo inashiriki michuano ya kimataifa. Wachezaji wengi wazao hapo Namungo, ni fursa kwao. Wachezaji kwa upande wa Azam wanaendelea pia kuweza kupata hizi mechi ili kuhakikisha kwamba wakirudia kwa msimu unaofuata katika michuano ya kimataifa waangalie wapo wapi, kwa sababu wachezaji waliosajili walikuwa wanasema pengine Bado walikuwa hawajapata maelewano mazuri na wenzao. Sasa hivi wameshaelewana vizuri, ni kipimo chao. Je, tukiingia kwenye mataifa na wachezaji wetu wapi ambao tumewasajili, wakina Maliku Ndoe, wakina Sopu, watafanya vipi? Wakina Kamiko watafanya vipi? Je, wana uwezo wa kutuvusha kimataifa? Je, yani hizi mechi zinaweza zikawafaa kwa ajili ya wao kwenda nao kimataifa? Kwa hiyo mechi ya Al Ahly pia Al Hilal ni kipimo kizuri kwa wachezaji wa Azam ambao wamekuja wapya, pengine wanaweza kuwasaidia kwa namna gani au kocha anaweza kuwatumia kwa namna gani. Hizi ndio mechi zenyewe. Namungo kama hivyo ukiwatizama bado wenyewe nao wanapanda na kushuka, hawajakuwa na consistency nzuri kwamba je, wanaweza kubaki top 4 katika misimu inayofuata kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapambana. Singida wamekuja sasa hivi wanaonekana wana challenge zaidi Namungo ambao katika misimu miwili mitatu ya nyuma walikuwa wanaonekana wao ndio wanaingia zaidi kwenye top 4. Kwa hiyo wana mambo mengi ya kujifunza kupitia michezo hii.
Bwana Marco, niseme asante kwa timu yako.
Wana shukrani.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.